Ni shabiki wa klabu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga, mwananchi.
Wananchi. Miaka miwili kwa Mohamed Hussein Zimbwe. Kwa upande wako wewe ni mchezaji wa namna gani kumpata katika miaka, amecheza miaka 11 Simba, lakini mmesinya kandarasi ya miaka miwili Jangwani pale.
Sio mbaya, anakuja kutusaidia. Manake unapokuwa na watu wawili kwenye namba moja, Boka na yeye, una uhakika kwamba huyu ataumia, huyu ataendelea, na wote wako vizuri, sio mbaya, atatusaidia.
Kocha Romain Folz amekoshwa sana na viwango vya mabeki pale Jangwani. Kumbuka timu ya taifa Tanzania inaundwa na backline kutoka Yanga wakitokea watatu hivi sasa. Namzungumzia Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca kwenye center back, lakini upande wa kushoto yuko Mohamed Hussein. Wewe umekoshwa kwa kiasi gani baada ya kuona ile center back ile backline nyuma pale inaundwa kwa kiasi kikubwa na wachezaji kutoka Yanga?
Kwanza inatufurahisha kwamba timu ya taifa ukiwaangalia watu wawili pale, wale watu wawili na kaongezeka huyo mwingine Bwana Tshabalala. Yaani kwanza tunafurahi kwamba timu yetu sasa kwamba kwa beki kidogo hatuna tatizo, tuko vizuri. Ila tuangalie wageni wanaokuja kutoka nje hao. Huwezi jua kusema anaweza akaja na ligi ikamkataa. Kwa hiyo tunangoja kwanza ligi ianze ndio tutawajadili. Ila hao waliokuwepo Yanga kiuno chake kiko vile vile. Aliyotoka pale ni Aucho tu. Ehe, kiuno chake Yanga kiko vile vile. Kwa hiyo tunasubiri tuone hawa wageni waliokuja kina Akwa, kina Ebo yao, hao waliokuja wengine kina Musa Balakonte, labda anaweza akaja kuchukua nafasi ya Aucho akaitendea yake au itakuwaje? Kwa hiyo tunawasubiri na hao tuwaangalie. Lakini kwa timu ya Yanga sisi hatuna wasiwasi, kiuno kimebaki vile vile. Ni mmoja tu.
Vipi kuhusiana na performance ya Taifa Stars, unaiona vipi? Michezo miwili ushindi mara mbili.
Tunafurahi inafanya vizuri, ila mpaka sasa hivi tunasikitika forward nani striker zetu, forward zetu mpaka anakuja kufunga mabeki kila siku anafunga mabeki, ndio anayokoa timu. Tutakuja kukutana na timu kama ya Algeria, Morocco, kitu kama kile kitatukosti kutokana bado hatujaona. Kuna timu unajua kabisa hii tunaifunga goli 3, 4, 5, lakini tunashindwa mpaka beki atoke nyuma aje kufunga. Lakini tunaunga mkono wapambane hivyo hivyo, na makocha wajitahidi tu kuwasuka mbele.
Unajisikiaje kuona Taifa Stars inaongozwa na kocha mzawa na bado inafanya vizuri?
Tunafurahi kwanza hata makocha yetu sasa waonekane kwamba makocha wanajiamini. Tunafurahi sana.
Asante sana.
Sana.
Na wewe ni shabiki wa Msimbazi lakini pia shabiki kindakindaki wa Taifa Stars. Habari yako ndugu yangu?
Salama kabisa, niko sawa kabisa,
Uko sawa? Unajisikiaje kuona Taifa Stars imeshinda michezo miwili mfululizo?
ni raha mustarehe.
Maneno machache kwa kocha, na unajisikia furaha kiasi gani kuona kocha mzawa anafanya vizuri kwenye michuano hii ya CHAN?
Najisikia furaha pia tu, naendelea kumpa moyo, aendelee kupambania timu, aendelee kuwapa mazoezi mazuri wachezaji, pia awe na maongezi mazuri tuna wachezaji nini, kila kitu kitaenda sawa. Mimi naamini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Tanzania itafika mbali, itachukua ubingwa kombe la CHAN kama tukimtegemea Mungu, tukifanya mazoezi vizuri, kila kitu kitaenda sawa kabisa.
Itachukua ubingwa, si ndio? Wewe shabiki wa klabu gani?
Mwananchi
Umejisikiaje kuona Zimbwe amesinye miaka miwili?
fresh kabisa, moyo umelaniwa. Na mimi ndoto yangu ilikuwa kuwa na Zimbwe.
Watani zenu wanasema amezeeka, amekuwa mzee.
Amezeeka wapi wewe? Bado utamu anao huyo. Hata vijana wadogo bado wanapenda mashangazi.
Kwenye backline pale upande wa kushoto una Shadrack Boka, alafu na Mohamed Hussein. Unaanza na nani?
Naanza na Hussein kwanza. Naanza na Hussein kwanza, kichwa lazima kiume kwanza. Lazima kiume. Maana wote ni wazuri.
Asante. Asante sana.